Ndugu Katibu Tawala, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa sehemu na vitengo ngazi ya mkoa, mstahiki na wenyeviti wa halmashauri, makatibu tawala, wataalamu wote mliopo hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza na mimi nianze kwa kuwatakia heri ya mwaka mpya. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha salama katika kikao hiki muhimu sana, kilenga kutathmini hatua tuliofikia baada ya kumaliza mwaka 2024. Aidha, namshukuru Mungu pia kwa kutuvusha mwaka 2024 na tena niwatakie heri ya mwaka mpya wa 2025. Katika mwaka 2024 tumefika katika milima na mabonde mengi. Katika yote tunamshukuru Mungu hadi hapa tulipofika leo sasa. Ndugu washiriki, mtakumbuka kuwa toka mwaka 2024 ulipoanza tumekuwa tunapambana na changamoto ya kutofikia malengo ya ukusanyaji wa mapato pamoja na miradi kutokamilika kwa wakati. Pia tumeendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kupambana na udumavu katika mkoa na pamoja na kuimarisha huduma za mama. Vile vile mwaka 2024 tumepata hoja mbalimbali za ukaguzi pamoja na hoja za kamati ya kudumu ya Bunge. Baadhi ya hoja zimejibiwa na nyingine ziko hatua mbalimbali za utekelezaji. Tulipokea pia maelekezo ya kutoa mikopo 10% kupitia mapato ya ndani kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa kutumia mwongozo mpya ulioletwa mwaka 2024, ambao maelekezo ilikuwa kutoa mikopo kuanzia Novemba 2024. Ndugu zangu washiriki, pia mnatambua kuwa kuanzia mwezi ujao tutaanza kukutana na kamati za Bunge kuwasilisha taarifa za utekelezaji wa mambo hayo wakati wa kuwasilisha mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2025 na 26. Hivyo nimewaita leo tupate tathmini ya kila halmashauri kuhusiana na utekelezaji uliofanyika na kupata mikakati ya kuboresha utendaji ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Taarifa za awali nilizopata zinaonyesha kuwa kati ya Julai hadi Desemba 2024 halmashauri zetu kwa pamoja zimekusanya mapato kiasi cha shilingi bilioni 15.7 sawa na asilimia 43 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 36.98. Aidha, halmashauri ya mji wa Mafinga pekee ndiyo imefikia asilimia 53 ya makusanyo, wakati halmashauri zingine makusanyo yako chini ya asilimia 46. Na Iringa DC ndio wako chini kwa asilimia 33. Pia kuna hoja za ukaguzi zipatazo 103 zilizofu kati ya hoja 224 ambazo halmashauri zetu zilipokea, na kati ya maelekezo 32 yaliyotolewa kamati ya bunge za kudumu za Bunge yaliyofanyiwa kazi ni mambo mawili tu. Aidha, kufuatia fedha za miradi zilizopokelewa kati ya Julai hadi Desemba ambazo ni sawa na shilingi bilioni 24.35, kiasi kilichotumika ni shilingi bilioni 13.94, sawa na asilimia 57 ya fedha iliyopokelewa. Hata hivyo, hali ya utekelezaji wa miradi nayo bado hairidhishi, kwani taarifa ya miradi iliyowasilishwa na halmashauri zote kwa mwezi Desemba 2024 zinaonyesha kuwa utekelezaji wa miradi uko chini sana. Mathalani ni miradi mitano kati ya miradi 96 kwa Iringa Manispaa ndiyo imekamilika. Ni miradi 6 kati ya miradi 62 kwa Iringa DC ndiyo imekamilika. Ni miradi 4 kati ya miradi 52 Kilolo ndiyo imekamilika. Miradi 21 kati ya miradi 88 Mafinga Mji ndiyo imekamilika. Miradi 20 kati ya miradi 149 iliyoko Mufindi DC ndiyo imekamilika. Kwa upande wa lishe nako bado kuna utekelezaji usioridhisha kwenye kiashiria cha fedha kinachoonyesha kuwa hadi Desemba 24 wastani wa utoaji wa matumizi ya fedha katika mkoa ni asilimia 65.7, ambapo Iringa DC wameongoza kwa asilimia 96.9, Wakifuatiwa na Mufindi asilimia 88.2, Iringa Manispaa 74.4. Halmashauri zingine ziko chini zaidi kwa asilimia 36.5, ambao Mafinga 90 asilimia 36.5, Kilolo ni asilimia 17.9. Aidha bado tunahitaji kuimarisha huduma za mama. Katika hilo niendelee kuwakumbusha halmashauri zote kujenga bajeti ya kuwezesha mafuta na matengenezo ya magari ya kubeba wagonjwa, ikiwa ni pamoja na kutenga fedha za kuongeza magari ya kubebea wagonjwa na kusimamia ulipaji wa madeni ya madereva ngazi ya jamii wanapokuwa wamesafirisha wagonjwa hao. Wekeni mikakati ya kuanza kutoa mikopo ya asilimia 10 ya mapato ya ndani, maana fedha ipo na wananchi wanasubiria utekelezaji wetu. Mwisho, napenda kutoa wito kwa halmashauri zote kupitia mikakati yenu kuongeza makusanyo na kukamilisha miradi ili tuepuke kuwa na miradi viporo mara baada ya mwaka huu wa fedha kuisha. Aidha, nitumie fursa hii kwa kukumbusha kuanza maandalizi kwa ajili ya mbio za Mwenge wa Uhuru ambao unatarajiwa kufika mkoani kwetu mwezi wa 4. Mwenge wa Uhuru utakuwa mkoani kwetu wakati huo. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kuwa kikao kimefunguliwa.